Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Msaidizi wa Baba Askofu, Waheshimiwa wakuu wa majimbo ambao mko hapa, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya hii ya Mwanga, ndugu yangu Mwaipaya, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Mwanga, na niseme mwenyeji wangu ni Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini kwa sababu na mimi ni mbunge, basi mwenyeji wangu ni Mheshimiwa mbunge vile vile wa jimbo hili hapa siku hii ya leo. Mwenyekiti wa diocese, naona wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Baba Askofu, kama ambavyo ulianza kwenye utangulizi wa maelezo, mimi mwaliko huu ulinipata kwa ghafla sana. Nilikuwa na ziara jimboni kwangu, kwa sababu mwisho wa siku tunatumikia serikali, lakini na sisi tuna wananchi waliotuchagua majimboni, na ukipotea potea wanaweza wakasema, ah, wacha endelee na za serikali huku jimboni, tutafute mwingine huku. Sasa kidogo na mimi nikawa napita pita kule jimboni kwangu Chamwino, na ndipo nikapokea simu ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha akiniomba nije kumwakilisha siku hii ya leo katika harambee hii hapa katika jimbo hili niseme la Mwanga. Mheshimiwa Baba Askofu, nilipopata mwaliko huu tayari nilikuwa na shughuli ya kikazi nyingine Dar es Salaam siku ya kesho, lakini nikasema kwa sababu tunakuja kwenye harambee ya kuchangia shughuli za Mungu, basi mimi nitatoka Dodoma, nitakuja Mwanga na nitaelekea Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli nyingine za kitaifa ambazo zinanikabili. Kesho asubuhi nina kikao na idara yetu nzima inayosimamia shule zetu zote za serikali, idara ya elimu. Lakini nikasema hapana, nitawahi na natakiwa niwahi ndege ya saa 8:50 kwa ajili ya kuanza safari, lakini nikasema hilo halinizuii, nitafika hapa kwa ajili ya harambee hii. Mheshimiwa Baba Askofu, kwanza mimi nianze kwa sababu nasimama hapa kama naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais Tamisemi:Uzinduzi wa Harambee ya Maendeleo kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze pia kwanza kwa kujitambulisha mimi mwenyewe. Kwa majina anaitwa Deogratius Ndejembi, mbunge wa jimbo la Chamwino mkoani Dodoma. Na mara nyingi nikisema Chamwino, Mwanga na wapi, lakini mwenye ikulu peke yake Tanzania nzima kwa sasa ni mimi mbunge wa Chamwino. Kwa hiyo utambulisho unakuwaga si mgumu sana. Unasema tu Chamwino, watu wanajua wewe unatokea Dodoma. Mheshimiwa Baba Askofu, kwa niaba ya serikali kwanza niwapongeze kwa hatua kubwa ambayo mnaifanya kama kanisa, kama taasisi. Na hatua hiyo mnayoifanya ya kuweka miradi ya maendeleo, huu umesema ni wa 7 ambao tunauchangia leo, ni miradi ambayo pia inasaidia kupeleka huduma kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo mnaisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufikisha shughuli jirani na wananchi. Tunafahamu kanisa limekuwa likiwa linatoa huduma za kiafya, linakuwa likitoa huduma za elimu na kadhalika, ambazo ni mchango mkubwa sana kwenye jamii yetu ya Tanzania. Wakati nakuja leo nikawa natafuta namna ya kumfikishia salamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumwambia kwamba nakuja huku kwenye harambee. Sasa kwa sababu ana ziara Mtwara, nilimkosa, nikampa taarifa msaidizi wake kwamba ninaelekea katika kanisa la KKKT, na ninafahamu Baba Askofu na viongozi wote wa kanisa na waumini hawatotaka sana maneno. Wao wataona ni namna gani serikali inagusa maisha yao katika dayosisi hii na katika harambee hii. Sasa kuna salamu alinipa, nitazitoa baada ya muda kidogo, lakini alinijulisha kwamba muda si mrefu Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alichangia katika wilaya hii na kanisa hili karibia shilingi milioni 50 kama sikosei. Kwa hiyo na hili pia leo nitatoa neno kwa niaba yake kuona ni namna gani ambavyo naye atafika hapa.
Hapa nikimnyanyua Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikamnyanyua na Mheshimiwa Tadayo, watakosa maneno ya kusema mengi kama mimi hapa mbele. Sisi wanasiasa tumezoea, Baba Askofu, mihadhara kule tukatoa sauti na maneno na mengi yaliyofanywa na serikali na sisi wenyewe tukiwa tunazungumza kwa wananchi, lakini mbele ya madhabahu kwa kweli inatuia vigumu kupata maneno sahihi ya kusema. Kwa ndio maana mnaona kidogo najiumauma hapa, natafuta lugha iliyokuwa sahihi ya shaka kwamba serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itakuwa bega kwa bega na kanisa katika shughuli zozote zile za maendeleo. Mheshimiwa Rais wetu, nyinyi mtakuwa ni mashuhuda toka aingie madarakani, amejitoa sana katika kutafuta fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye kata zetu ambazo tunatokea. Mmeona madarasa yakijengwa, shule mpya zikijengwa, miundombinu ya barabara. Yote hii ni jitihada kubwa sana ya serikali. Mimi nachoweza kukiomba Baba Askofu kwako na waumini wenzangu hapa ni tuendelee kumwombea rais wetu Samia Suluhu Hassan. Iliyoyafanya yote ni kwa sababu kuna mkono wa Mungu katika kuhakikisha maendeleo yanafika kwa wananchi. Niwaombe sana tuendelee kumwombea na kumtia nguvu ili tuweze kuendelea kupata maendeleo zaidi. Mheshimiwa Baba Askofu, sasa nitoe salamu za Mheshimiwa Waziri wa Fedha ambaye ndiye aliniomba kuja kushiriki shughuli hii hapa leo. Yeye aliniambia mdogo wangu, kwa sababu yeye anatokea Singida, mimi natokea Dodoma, sisi ni kanda ya kati, huwa ananiitaga mdogo wangu na mimi namuita kaka. Pia mdogo wangu nakuomba ukaniwakilishe. Lakini kwenye harambee ile mimi mchango wangu nitatoa shilingi milioni 10. Alitamani sana kuwepo hapa na nyinyi leo kama ambavyo alikubali mwaliko huo, lakini kwa sababu ya majukumu ya kitaifa yaliyombana ameshindwa kuweza kuhudhuria, na ndio akaniomba kuja kumwakilisha hapa. Mchango wa Mheshimiwa Rais utawasilishwa nikishapewa taarifa ya kiwango, lakini naamini Baba Askofu utafika kwa sababu Mheshimiwa Rais anawapenda sana na anawajali sana, na mimi nitafikisha taarifa hizi, na pale ambapo mchango wake utakuwa umetolewa, basi utamjulisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ili kwa niaba yetu aweze kuja kuwasilisha kwenye kanisa hapa. Nimalizie kama nilivyosema, Baba Askofu, sina maneno mengi hapa. Ungeniitishia mkutano wa hadhara kule kwenye jamii, huenda ningesema mpaka ningejisahau kama kuna muda wa kuondoka, lakini kwa sababu niko mbele ya madhabahu na hapa inatakiwa uwe na mafunzo maalumu ya kuzungumza, mimi nataka nifupishe, niweze kwenda kwenye mwisho, ingawa wanasiasa huwa tuna mwisho alafu tuna mwisho kabisa. Sasa nikienda kwenye mwisho pia niseme kwamba mbunge wenu Mheshimiwa Tadayo kwa kweli amekuwa mstari wa mbele katika kuwasemeeni wana Mwanga, changamoto, shida mbalimbali na maendeleo ambayo mnayaona yana mchango wa Mheshimiwa mbunge. Ni imani yangu hata kwenye kanisa napo ana mchango mkubwa katika maendeleo ya kanisa. Sasa nimesema ahadi ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha ya kwangu mimi mwenyewe, unajua mdogo hawezi kumzidi mkubwa, si ndivyo jamani? Lazima wanatufunza tutambue kimo chetu. Sasa mkubwa akasema milioni 10. Nafahamu na naamini Mheshimiwa Rais ataenda zaidi kwa sababu yeye mkubwa aliyenituma hapa Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Mimi Baba Askofu na mimi nitatoa milioni 3 katika kuchangia shughuli za kanisa hapa. Sasa na vile vile kwa sababu nimesimama hapa kufungua harambee, Baba Askofu, naomba hapa hapa nimuulize Mheshimiwa Tadayo, yeye atatuchangia shilingi ngapi hapa hapa, manake sije nikaondoka alafu akawa sijasikia pledge ya Tadayo. Ni rahisi mimi kubanana naye bungeni Dodoma kule kwenye makorido, nikimuona nimwambie vipi kanisani hela imeenda. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, wewe utatuchangia shilingi ngapi hapa?
Mheshimiwa Baba Askofu, mgeni rasmi ameshasema kwamba tukiwa humu ndani tusisemeseme maneno mengi. Kwa hiyo na mimi niitikie tu kwa lile ambalo ameniitia. Lakini vile vile amesema kwamba mdogo hawezi kumzidi mkubwa. Mimi namzidi umri sawa, Na tumeanza mbali sana, huku bungeni tumekutana juzi juzi tu, lakini kwenye siasa hizi tumefanya naye muda mrefu sana. Sasa kwa sababu mimi hapa ni nyumbani na nipo kila siku, mimi naanza na milioni 2 leo.
Asante sana. Sasa naomba na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na wewe unatuachaje achaje hapa, baba yetu hapa Mwanga, kwa sababu hapa wewe ndio mkuu wa shughuli zote za serikali. Najua huwezi kunizidi kimo kwa kile nilichosema, tayari nilishakupa muongozo. Sasa hebu tukusikie na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa leo tumeambiwa tusiongee sana, si ndio? Leo matendo tu. Bosi wangu yamesema 3, lakini kuna bosi wangu mwingine tena amesema 10. Kuna nyingine tunaisubiri. Lakini bosi wangu wa mkoa, mkuu wa mkoa, kwanza pokeeni salamu nyingi kutoka kwake. Alialikwa, alikuwa afika hapa leo. Kutokana na sababu za kiafya kidogo leo hajisikii vizuri, kwa hiyo akaniagiza nimsemee naye. Yeye aliahidi atatoa milioni 1. Sasa kwa wakubwa wangu wote ninavyoona wanakwenda, mbunge ana mambo yake, si ndio?
Sasa hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anataka alete maneno mengi. Mimi Baba Askofu nasema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na yeye milioni 1. Kwa sababu ndio mko naye. Maana namuona anatafuta pa kutokea. Anajikuta anatoka.
Basi mimi niseme kitu kimoja. Sawa, ukishapewa haya ni maelekezo. Na sisi serikalini unachoambiwa na mkubwa kwamba unatekeleza. Niseme tu, mbunge akasema kamzidi umri, sio? Huyu bwana nazungumza bwana, nimezungumza hivi, lakini nasema hivi kwa sababu tumesoma shule moja.
Waeleze kwa nini unazungumza hivi. Na alikuwa kaka mkuu shuleni.
Alafu na mimi nilikuwa kaka yake mkuu. Lakini maajabu ya Mwenyezi Mungu haya, mwenzangu akaja kuwa DC kabla yangu kwanza. Alafu sasa hivi akawa mbunge na sasa hivi naibu waziri. Ni bosi wangu, tena naibu waziri Tamisemi:Uzinduzi wa Harambee ya Maendeleo KKKT Dayosisi ya Mwanga, bosi wangu kabisa. Mimi nilikuwa bosi wake shule, sasa hivi serikalini bosi wangu. Kwa hiyo bosi, milioni 1 itatoka. Asante sana.
Maanake Baba Askofu niliona hakawii kuleta ukaka mkuu ule wa shuleni tulipokuwa tunasoma pamoja. Kwa wasiofahamu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesomea, amekulia Dodoma. Kwa hiyo sisi Dodoma pale tumesoma shule moja wakati mmoja, na alikuwa ndio kaka mkuu. Sasa sijui kama ule ukaka mkuu anawaletea mpaka huku, manake alikuwa mkali kweli kweli kwenye ukaka mkuu shuleni. Kwa hiyo yeye mchango wake ni shilingi milioni 1. Na Mheshimiwa Baba Askofu, nimewasimamisha hawa ambao angalau